Mpendwa, najua unatambua Mungu ni mtakatifu. Hakuna mwanadamu ambaye hajui Mungu ni mtakatifu. Unaelewa Mungu ni msafi na Mungu haipendi dhambi. Hiyo unaijua kwa dhamira yako na uhitaji kufundishwa. Unajua malaika ni wasafi, hilo unalijua. Ni watakatifu, hilo unalijua. Na wewe maisha gani unaishi? Wewe ni maisha gani? Mimi na wewe ni maisha gani tunaishi? Unajua Mungu haipendi zinaa. Je, wewe unazini? Unajua Mungu hapendi ulevi. Je, wewe unalewa? Unajua Mungu hapendi mwanaume ambaye hajaoa alale na mwanamke ambaye hajaoana naye. Unafanya hivyo, unamdhihaki Mungu wewe, unamtukana Mungu kwa maisha yako machafu. Unajua Mungu anasema usiibe, usizini, usiue, usitoe mimba. Unajua hiyo, usiwe na miungu mingine, usiende kwa waganga. Wewe unaenda unamdhihaki Mungu. Utamweza Mungu? Utamweza? Mungu anakuambia amekupa masiku, ametupatia masiku ya kugeuka kwa njia mbaya, la sivyo mimi na wewe tutaondoka na tutasimamishwa mbele yake na atakuhukumu milele. Mungu anakuambia utubu. Mungu anakuambia ugeuke kwa njia mbaya. Ezekieli 18, Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30. Nitawahukumu ee nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, halafu muamini Yesu. Yesu alimwaga damu ili dhambi zako na dhambi zangu ziondolewe. Yesu alimwaga damu. Anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Dhambi zako na zangu, dhambi zako na zangu ndio zilimwaga damu ya Yesu. Leo ni aje bado unasherehekea dhambi hizo? Uzinzi, kiburi, matusi, mafarakano, kuangalia pornografia, tamaa, kutotii wazazi na mamlaka, ulevi, masturbation, masengenyo, hayo yote, kutokuikumbuka siku ya Bwana, haumpatii Mungu muda wake. Wewe na kazi, kazi na wewe, wewe na TikTok, TikTok na wewe, wewe na ulimwengu, ulimwengu na wewe. Uko na muda wa kuomba hata? Uko na muda wa kusoma Biblia? Unamtukana Mungu na maisha machafu unayoishi. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Kitu ambacho kilimwaga damu ya Yesu Kristo ni dhambi yangu na yako. Geuka kwa machafu hayo, amini damu ya Yesu Kristo. Mathayo 28, Mathayo 26, 28. Mathayo 26, 28. Yesu anakuambia, ananiambia, hii ndio damu yake ya agano. Hii ndio damu yake ya agano imwagikayo.
Ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu, dhambi yako na yangu iondolewe, tuanze maisha mapya.